Na tunashukuru Mungu tulisajili filamu zaidi ya 35 kutoka mataifa 17 duniani. Kwa hiyo katika huko filamu hizo ambazo ziliingia katika hicho kipengele cha World Cinema, mwisho wa siku sasa baada ya kuonyeshwa katika majumba ya sinema, kwa sababu filamu hizi tulikuwa tunazionyesha katika majumba ya sinema, zenyewe hazikuingia kuonyeshwa katika televisheni kama zilivyokuwa hizi filamu ambazo zimeingia kwenye Swahili Panorama. Baada ya kuonyeshwa katika majumba ya sinema, majaji kufanya kazi zao, zikapatikana filamu 15 kutoka mataifa 11. Filamu hizi 15 usiku wa kesho tarehe 23 mwezi huu wa pili tutashuhudia zikichuana kuwania tuzo 8, kwa maana ya vipengele 8 ambavyo vimeingia katika kipengele hiki. Sasa ukija huko ni Swahili Panorama, mchakato wote ulisajili filamu karibia 500 kama nilivyokwisha kueleza hapo awali. Katika hizi filamu karibia 500, baada ya kufika na kukaguliwa duru la kwanza, zikaingia filamu 237. Filamu 237 zote zikaonyeshwa katika televisheni kupitia chaneli yetu ya Sinema Zetu 103, ili kutoa fursa sasa kwa Watanzania kuweza kuenjoy tamasha, kuweza kuwa sehemu ya tamasha. Unajua uzuri wa tamasha letu hili ni tofauti na matamasha mengine. Sisi tamasha letu tunakuletea wewe mtazamaji wetu mezani, unaangalia, unaenjoy pamoja na sisi. Na mwisho wa siku unakuwa katika nafasi ya kusema kweli filamu ambayo imepata tuzo ilistahiki, kwa sababu naifahamu, kwa sababu niliiona, nilikuwa sehemu ya tamasha.
Umeiona. Na watazamaji walipata nafasi pia ya kupiga kura, sio?
Nitafika huko. Sawa. Kwa filamu hizi 237 zote zikaonyeshwa. Hizi 237 kulikuwa na filamu ndefu, kulikuwa na filamu fupi, tamthilia pamoja na makala.